Swali hapa ambayo natakiwa tuwashughulie hapa hapa, kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya wajasiriamali nchini. Kwa hiyo mtu yote ambaye anajitafuta, anajipambania, atakiwe kuendelea kutengenezewa mazingira ya kukwamishwa kwenye shughuli zake. Na hilo amelisema, mlisikia kwenye kampeni na lipo kwenye ilani yetu. Na moja ya kitu ambacho tunataka kufanya ni kurasimisha biashara ambazo zinaonekana haziko katika sekta rasmi. Na hapa naona tumechanganyika, wako akina mama, lakini wako vijana wa kutosha wa kike kwa kiume. Kazi ambayo Mheshimiwa Rais amenituma ni kuhakikisha kwamba masuala yanayohusiana na vijana, wawe wajasiriamali, wawe bodaboda, wawe wavuvi, ndio maana ameunda wizara maalum, anataka ahakikishe hayakwamishi. Tuko pamoja mpaka pale. Sasa tunaanza na hili swala la mwisho la ushuru. Mkurugenzi kwa hapa, naomba utueleze huu mlolongo wa ushuru ambao umezungumzwa hapa, wewe unaufahamu upi? Na kama haufahamu, anayetoza hizo hela ni nani? Tumjue hapa leo ili turekebishe haya mambo, tukitoka hapa tu tumetengeneza vizuri. Karibu Mheshimiwa Mkuu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, lakini pia niwapongeze wananchi kwa kujitokeza kuja kumsikiliza Mheshimiwa Waziri na kutoa hoja zao na kero zao, lakini niwapongeze pia waliouliza maswali. Sasa twende kwenye swala la ushuru. Katika halmashauri kipindi cha nyuma tulikuwa tunatoza shilingi 400 kwa siku, lakini tukaona kwamba tukitoza shilingi 400 kwa siku ina maana kwa mwezi mzima zitakuwa shilingi 12,000. Kwa mwezi mzima itakuwa shilingi 12,000. Tukarudisha tukatengeneza bylaw ambayo tumekaa na viongozi wa masoko, sheria ndogo, tukatengeneza sheria ndogo ambayo inasimamia masoko, kwa maana kwamba tukashusha kutoka ile 12,000 kwa mwezi ikawa ni shilingi 10,000. Na tulikubaliana na viongozi wote wa masoko kwamba ile 10,000 ile italipwa kwanza shilingi 5,000, halafu mwisho wa mwezi atamalizia shilingi 5,000, kwa maana kwamba kwa mwezi mzima amekamilisha ile shilingi 10,000. Na viongozi wa masoko wote walikaa na halmashauri. Kwa hiyo sisi tunachaji shilingi 10,000 tu kwa mwezi mzima, hatuchaji pesa nyingine yoyote kwa wale watu wanaoweka bidhaa zao kwenye vizimba.
Sasa yule mama amesema kwamba wanalipa 400, wanalipa shilingi 1,000, wanalipa na shilingi 100 kama sijakosea. Sasa hii 1,000 na hiyo 100 nani anaichukua na inaenda wapi?
Hakuna malisiki ajabu ajabu.
Shilingi ngapi? Kwani kiongozi wa soko yupo? Haya, kiongozi wa soko.
Sumu Mheshimiwa, ushuru tunaochukua ni ushuru wa shilingi 100 tu kwa ajili ya ulinzi. Sawa, kama unabisha utabisha.
Haya.
Sisi viongozi wa soko tunachukua ulinzi wa shilingi 100, ila kama kuna mzigo inaingia tunachaji. Hatuwezi tukaiacha mizigo inachaji, lakini labda kama mfuko shilingi 300, mfuko shilingi 500, au mtu ameleta kwenye gari tunaelewana naye basi.
Kuna jambo halijakaa sawa sawa. Sasa naomba tusikizane kidogo basi. Naomba tusikizane. Sasa nataka nitoe maelekezo. Hiyo pesa ambayo halmashauri wamesema wao wanaitambua kama kodi yao ni shilingi 400. Hiyo 2,000 inayochajiwa na nyingine zote wao haziko kwenye upande wao kama halmashauri, kama serikali. Shilingi 100 amesema mwenyekiti, katibu msaidizi wa soko kwamba wanaichanga kwa ajili ya ulinzi. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ili jambo linatakiwa lipatiwe ufumbuzi, na likishapatiwa ufumbuzi muje kama hivi hivi mimi nilivyokuja, mueleze hawa watu. Leo ni Jumaa ngapi leo? Leo ni Jumaa.
Unasikia mheshimiwa?
Sawa.
Mheshimiwa.
Sasa naomba tusikilizane.
Mheshimiwa.
Sasa kabla ya Jumatano ijayo kikao kifanyike kama hivi nilivyofanya hapa leo, ili muletewe majibu. Tunataka tujue hizo 2000 anaichukua ni nani, anafanyia nini, kwa sababu hatuwezi tukatozana vitu ambavyo hatujakubaliana.